Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tunaendelea na halaka yetu ya 8 katika mfululizo wa vipindi vyetu vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Katika halaka ya 7 tuliona nukta muhimu ya kukinga nyumba zetu kwa Qur'ani tukufu na adhkari mbalimbali zilizofundishwa katika dini, lakini pia kuzikinga nyumba zetu kwa kufanya ibada ya swala ndani yake. Alhamdulillah, tuliona yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwafikisha kukumbushana katika hayo. Na leo katika halaka yetu ya 8 tunakumbushana tena jambo muhimu miongoni mwa mambo ambayo yatatusaidia sana katika kuwalea watoto wetu malezi yaliyokuwa bora. Jambo hilo, ndugu zangu katika imani, ni kuwalea watoto katika misingi ya kuwa na uaminifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarbiyatul aulad ala thiqati ma'a Allah, kuwalea watoto katika misingi ya kumuhifadhi Allah, kumlinda Allah na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, tunapokuwa tunawalea watoto wetu katika misingi ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatuletea faida kubwa katika malezi yao ya hapo baadaye wanapokuwa wanakuwa. Mtoto anapolelewa katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto popote atakapokwenda, bila shaka atamchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwalea vijana wa kisahaba radhiyallahu anhum katika malezi ya kumwamini Allah, katika malezi ya kumhifadhi Allah, katika malezi ya kumwamini ipasavyo katika nyoyo zao. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatusimulia jambo ambalo litaweza kutukumbusha sisi wazazi katika malezi yetu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa yupo naye Abdullah ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama akaniambia maneno yafuatayo. Faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anamwambia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, ewe kijana, mimi nakufundisha maneno ambayo ukiyazingatia vizuri basi yatakuweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri sana hapa duniani na kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta yuko na wewe. Hapa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nukta hii ya kwanza kabisa anamfundisha Abdullah ibn Abbas, lakini pia anatupa maelekezo wazazi, tunapotaka kulea vizuri tuhakikishe tunawalea watoto wetu katika malezi ya kumjua Allah na kumuhifadhi Allah, kwa sababu anapokuwa mtoto anamjua Allah ipasavyo na kujua ule uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtumaini Allah katika mambo yake, bila shaka mtoto huyu Atakuwa ni mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha tena akamwambia, idha saalta fasalillah, unapoomba katika dua zako, unapoomba basi muombe Allah, mtegemee Allah, muamini Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ukiangalia kwa upande wa malezi, ndugu zangu katika imani, ni maneno makubwa sana, kwa sababu mtoto yoyote ambaye amejengwa katika misingi ya ala thiqati billah, kuwa ana uaminifu mkubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatakuwa na shaka, ataishi kwa amani hata kama atakutana na changamoto zozote katika maisha yake ya kibinadamu, akikumbuka kwamba yupo na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hatakuwa na hofu, kwa maana ya kwamba yeye pia atakuwa ni kiigizo chema kwa watoto wenzake au katika jamii anayoishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Abbas katika kumjenga moyo wake kumwamini Allah ipasavyo, akamwambia wa'alam, na ujue, anna al-umma, kwamba umma lau ijtamaat ala an yanfa'uka bishai'in, kama umma utakutana utajiunga, dunia nzima au kundi la watu likijiunga ili liweze kukupa manufaa fulani, Mtume anamwambia lan yanfauka, hiyo jamii au huo umma hautoweza kukupa manufaa hayo, hautoweza kupata manufaa hayo, illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa utapata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuandikia. Hii hadithi ndugu zangu inatuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajenga watoto katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, kwamba jamii ya watu wamekusanyika wanakujadili wakupe manufaa kadhaa ili uweze kuyapata na unufaike, amini kwamba hautolipata hilo isipokuwa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameshakukadiria kwamba kitu hicho ukipate. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishai, pia jamii ikikaa ikajiunga ikakujadili ili ikudhuru kwa jambo lolote, lan yadhurruka, hiyo jamii haitoweza kukudhuru, haitofanikiwa katika mipango yake ya kukudhuru, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa jamii hiyo inaweza kufanikisha au jambo lao la kukudhuru wewe linaweza likafanikiwa, isipokuwa kwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuandikia hilo likupate. Sasa hii ndugu zangu katika imani inatufundisha kwamba mtoto mdogo au vijana wetu tukiwalea katika misingi ya ala thiqati ma Allah, kumwamini Allah ipasavyo katika mioyo yao, bila shaka watakuwa ni wema. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kumwambia Abdullah ibn Abbas, akamwambia rufi'atil aqlam wa jaffatis suhufu, kwa sababu kalamu za kuandika zimeshanyanyuliwa na karatasi za kuandika zilishakauka. Hakuna litakaloweza kufanyika katika maisha ya wanadamu ima sawasawa manufaa au madhara likampata mtu isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili linatujenga sisi ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, wazazi, tuliweke hili katika practical, katika utendaji wetu wa malezi ya watoto wetu. Tuwe na vikao na watoto, tunawafundisha watoto namna gani ya kumtegemea Allah, namna gani ya kumwamini Allah, wasiishi kwa hofu ya kuogopa viumbe, bali waishi kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutapata kunufaika, jamii yetu itakuwa ni njema. Lakini tukilikosa hili, tukawa wazazi tunazembea katika kukaa na watoto wetu, kuwafundisha thiqatu ma'a Allah, kuwa na kumwamini Allah, kumtambua Allah, Kumweka Allah katika mioyo yao, bila shaka watakuwa ni watu ambao ni wenye kuharibikiwa katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tunakumbushana haya kwa sababu ya umuhimu wake. Mtoto anapojengwa katika misingi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka atakuwa ni mtoto mwema, na ndiyo maana hata unamwona Abdullah ibn Abbas kwa usia huu ambao yeye anatunukulia kutuambia sisi leo hii tunajifunza kwamba ni muhimu sana watoto kuwa tuna malezi, tunakaa nao, tunawapa maelekezo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zao na dhahiri zao. Bila shaka hapo watakuwa ni watoto wenye kuwa na maadili mema, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wazazi mioyo ya kuwa tunayasikiliza haya na kuyafanyia kazi ili tuweze kupata malezi, tuweze kupata watoto waliokuwa wema, na hili ndiyo tumaini letu watoto, wazazi tuliokuwa wengi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.